Tunawadai e Bwana kwa damu yako ya thamani yenye nguvu na uwezo e Bwana. Tunapeleka hiyo damu mahali popote walipofungiwa e Bwana. Tunapeleka hiyo damu kwenye vyumba vya siri e Bwana. Tunapeleka damu kwenye hizo sadaka walizotoa ili watu wako wasikuabudu katika nia ya kweli e Bwana. Katika jina Yesu Kristo tunaenda kuondoa kila uzito e Bwana. Tunapeleka moto wa Roho Mtakatifu kuyeyusha hiyo nguvu, kuyeyusha hiyo nguvu kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunayeyusha hiyo nguvu kwa damu Yesu Kristo, kama vile nta e Bwana iyeyukavyo ndani ya moto, ndivyo e Bwana tunaenda kupeleka damu Yesu Kristo ikayeyusha hiyo nguvu iliyowashikilia e Bwana kwa damu Yesu Kristo. Napeleka hiyo damu kaskazini e Bwana, napeleka hiyo damu mashariki Bwana, napeleka hiyo damu magharibi Bwana, napeleka hiyo damu kusini e Bwana, kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye nguvu na moto e Bwana. Naruhusu moto wa Roho Mtakatifu e Bwana uachiliwe kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wanaachiliwa kwa damu Yesu Kristo, niachiliwa kwa damu Yesu Kristo. Hizo kamba za mauti na kuzimu ninazikata kwa damu Yesu Kristo, ninakata kwa damu Yesu Kristo. Au magonjwa yaliyoachiliwa nakata kwa damu Yesu Kristo, nakata kwa damu Yesu Kristo, nakata hizo kamba kwa damu Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya uchawi ninakata kwa damu Yesu Kristo, ninakata kwa damu Yesu Kristo, kwenye anga, kwenye jua, kwenye mwezi, kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako e Bwana mabwana, kwa damu yako e Mungu. Na yeyusha kila uchawi e Bwana kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mahali popote waliponenea e Bwana maneno mabaya ili watu wako wasije e Mfalme, napeleka hiyo damu, napeleka hiyo damu, napeleka hiyo damu kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wewe ni Mungu wetu na sisi watoto wako e Bwana. Tunajisogeza mbele ya kiti chako cha neema na rehema ili tupate msaada e Bwana wakati wa mahitaji. Baba, tunaitakasa siku ya leo mbele ya uso wako Mungu, natakasa watu wako e Bwana mabwana, kila kiungo kipate kusikia neno lako na kulipokea e Bwana, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ile nguvu ya uharibifu kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, maana umesema mwenye kuharibu aendelee kuharibu, atakapoharibiwa ataharibiwa vibaya, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na neno lako halitakurudia bure e Bwana. Na ruhusu moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa Bwana, na ruhusu nguvu zako na uwezo wako Mfalme, na ruhusu uwezo wa kifalme na mamlaka kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako e Bwana mabwana, kwa damu yako mfalme wa falme. Wewe ni Mungu mwenye haki, ni Mungu tawalaye e Bwana. Tunaruhusu e Mungu uwezo wako na nguvu zako katikati yetu. Karibu Roho Mtakatifu, tuhudumie sasa na neno lako e Bwana. Tuhudumie sasa asubuhi ya leo, tuhudumie e Bwana mabwana, hudumia na watu wako wanaotusikiliza e Bwana kupitia YouTube e Mungu wa mbingu na nchi. Tunapeleka damu Yesu Kristo wa Nazareti ali hai kwa mahali popote walipochoka, walipokatishwa tamaa, mahali e Mungu wa mbingu na nchi wamechoka mwili, wamechoka roho, damu Yesu Kristo ikawishe na kufungua e Bwana. Damu yako ya utakaso, damu yako e Bwana mabwana, damu yako mwana kondoo, wewe uliyechinjwa, wewe uliyemnunulia Mungu watu kwa damu yako ya thamani. Baba, uisha nafsi zao na miili yao, uisha viungo vyao e Bwana, katika jina lipitalo majina yote. Baba, tumeomba na kukuamini, amen.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba wa mbinguni,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana, unastahili Bwana
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
kama wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Yesu, wastahili wewe Bwana, Bwana wa mabwana, unastahili Bwana
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Yesu, wewe Bwana wa mabwana, Ni kweli Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Unastahili
Wastahili kuabudiwa, mfalme wa wafalme.
unastahili kuabudiwa, unastahili
Yesu wewe, ni nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili
Wastahili wewe, unastahili wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili
nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Hakika unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili kuabudiwa kwa kuwa wewe ni Bwana. Unastahili kuabudiwa kwa kuwa wewe ni Baba yetu. Wewe ni Mungu muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Unastahili kuabudiwa Bwana kwa kuwa wewe ndiwe uliyekuwako na uko na utaendelea kuwako. Vitakuja vitu vitaondoka, lakini wewe ni niko ambaye niko. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele, hujawahi kubadilika. Tumwabudu nani Bwana zaidi yako? Ni kweli tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tunamimina mioyo yetu madhabahuni pako. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakuinua Mfalme. Tunalitukuza jina lako. Tunalitukuza jina lako. Tunalibariki. Tunasema hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Asante Bwana kwa kuwa unaendelea kutushika kwa mkono wako wenye nguvu. Tunaposikia tena neno lako, tuatamie Bwana. Roho wako Mtakatifu atufundishe. Roho wako Mtakatifu afungue mioyo yetu tupate kulielewa neno lako. Sawa sawa na ulivyofunua macho ya wale wanafunzi wako wakapata kuelewa na maandiko. Nasi Bwana tunaomba ufungue macho yetu ya rohoni, ufungue na masikio yetu. Tunaiachilia hiyo damu ya Yesu tukapate kuelewa, tukapate kuziona zile siri zilizofungwa katika muhuri wa kitabu chako. Ni wewe umesema hiyo damu yako Yesu imefungwa ile mihuri iliyositirika katika kitabu chako. Hatutegemei akili zetu, hatutegemei nguvu zetu, tunaitegemea damu yako Yesu ikafungue, ikaondoe kila kizuizi, ikaachilie uwazi, tukapate kuyaona yale maneno ambayo hatuwezi kuyaona kwa namna ya kawaida. Oh, tunaomba utuatamie Bwana, mguse kila mmoja wetu sawa sawa na haja ya moyo wake, ili mfalme asiwepo yote aliyeingia mahali hapa akatoka kama alivyo, asiwepo yote anayetutazama kupitia mitandao akabaki kama alivyo. Siku zote e Bwana, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, unatenda kuliko yale tuyaombayo, unafanya kuliko yale tuyawazayo. Ninajiachilia uweponi mwako, ninaomba neema yako inibebe, ninaomba uweza wako uwe juu yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaenda kinyume kabisa na kila ngome za adui zilizojihudhurisha mahali hapa ili kuzuia fahamu zetu kukusikia. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaangusha kila ngome za mawazo mabaya, kila elimu kinyume na Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia fahamu zetu, toka, achia fahamu zetu, achia masikio ya ndani, achia macho yetu ya rohoni, kwa jina la Yesu. Adui huna nafasi. Sisi ni watoto wa Mungu, tuna kila sababu ya kusikia na kuweza kuishi maisha ya ushindi. Achia kila ambacho umekishika kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kuamini, amen. Shangilie Bwana Yesu, pigie makofi ya shangwe. Haleluya. Asante waimbaji, Mungu awabariki sana kwa huduma yenu na sadaka yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Kabla sijasahau, Mungu ametupa neema kutokana na somo lilivyo, tutaendelea. Na wakati jana ninamwomba Mungu kwa habari ya tunaendaje, nikasemeshwa kwa habari ya sadaka. Na kuna watu Mungu anataka avuke nao. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa siku ya kesho Tutafanya maombi zile dakika 30 za neno, tutaongea kidogo kama dakika 5 tu kwenye yale maelekezo ya namna tutakavyoomba. Mungu anataka tuvuke. Hatamani tuanze mwaka mwingine tukiwa na uchovu. Hatamani vile vitu ambavyo tunaenda navyo tuendelee kwenda navyo. Kuna nguvu mpya inaachiliwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yethro alivyomkuta Musa na utaratibu wake wa kusikiliza watu 1000 mwenyewe, alitoa sadaka. Alimshukuru Mungu kwa namna ambavyo Mungu amempigania Musa na wana wa Israeli mpaka kufika mlima Horebu, japo walikuwa hawajafika Kanaani. Akamwambia Musa, kwa hizi habari unazoniambia, kwa haya mambo mazito Mungu aliyowatendea, hebu tumshukuru Mungu. Wakatoa sadaka ya shukrani. Wakati wametoa sadaka ya shukrani, kesho yake baba mkwe ndo anaona utaratibu wa Musa wa kufanya kazi. Akamwambia Musa, utadhoofika. Yamkini alipofika pale hakuwa na ule ufunuo wa kumshauri Musa. Lakini the moment walipotoa sadaka, Mungu akaachilia ufunuo wa namna ya utendaji wa kazi. Haleluya. Kuna nguvu katika sadaka. Unamshukuru Mungu, haijalishi nimepita pagumu, haijalishi nimefurahi sana mwaka huu, ninakushukuru Mungu. Hata kwa kupata ufunuo huu ninakushukuru. Tutaenda mbele za Mungu. Mungu akikupa kibali, utachukua bahasha yako, omba. Kama sio wewe, kuna mtu anapita pagumu, mweke kwenye maombi. Kesho natamani Mungu atupe kibali cha kulia mbele za Bwana. Tumwambie Mungu tunaomba utuvute. Magoti yaliyolegea yatie nguvu. Miguu ambayo haimeshindwa kusimama tena iinuke. Mikono iliyopoteza uwezo wa kupigana vita irejeshewe. Haleluya. Kwa hiyo kesho Mungu atusaidie, tutaomba. Naamini tutakapoendelea hatutakuwa tena na nani kubwa, tutaenda tutamaliza somo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tunaendelea. Nilitamani tutushare kidogo hicho kitu. Na pia wale wanaotufuatilia katika mtandao, kuna wengine wamenipa shuhuda. Unaweza ukaachilia sadaka yako. Kuna namba huwa zinaachiliwa pale mwishoni, unaweza ukajiconnect na madhabahu ya Mungu. Mungu ataenda kutenda kitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi jana tuliangalia kwa habari ya mambo yanayopelekea mtu kuchoka. Kumbuka mstari tunaotuongoza ni Maombolezo 3 mstari wa 5. Anasema amejenga boma juu yangu na kunizungusha uchungu na uchovu. Na leo kaka Awadi ametupitisha kwenye maombi kwa Zaburi ya 63. Anasema napopita katika jangwa lililojawa na uchovu. Kumbe uchovu uko kila mahali. Ni sisi kumwambia Mungu tunaomba utuvushe. Kwa hiyo jana tuliangalia kitu kimojawapo kinachoweza kumfanya mtu akachoka, nguvu za rohoni na nguvu za mwilini zikapungua, ni kupita kwenye majukumu makubwa. Na hayo majukumu sio ya muda mfupi, jukumu ambao ni endelevu ya muda mrefu. Unafikiri labda kesho yataisha, hayaishi. Unasema labda ni mwaka ukiisha nitarelax, mwaka unaofuata ndo yanaongezeka zaidi. Kwa hiyo unafika mahali nguvu zinaanza kupungua. Unapokuwa na majukumu mengi, sometimes hata muda wa kuchochea afya ya rohoni unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo afya ya rohoni inapodhoofika na nguvu za mwilini obvious zitapungua. Tupo pamoja wapendwa. Tukaangalia mfano wa mtu mmoja anaitwa Musa. Tukasema Musa, Mungu alikuwa anamtegemea kumpa maelekezo, na wana wa Israeli walikuwa wanamtegemea kumlalamikia. Yaani wao hawakuwa wanajua kwamba tunatakiwa tumombe Mungu. Kikitokea changamoto kidogo wanalalamika. Kile kitu kilimpa shida Musa. Natamani tumalizie hapo kwa Musa kidogo ili tuendelee na Elia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo habari ya Musa kuna kitu nataka tukione. Jana tuliangalia habari ya nyama, walipokuwa wanalilia nyama na vyakula vyenye viungo, wamechoka kula chukuchuku, wanataka vyakula ambavyo vinanukia.
Sasa wakati tunaangalia, jana tuligusia kidogo kwa habari walipofika Barasini, ambako Barasini ndipo Musa aligombana na Mungu kwa habari ya kuingia Kanaani. Hesabu 21 hadi 12. Sasa hapa kuna kitu nataka tukione ambacho najua ukikiona hicho ndo utajua sababu kubwa iliyomzuia Musa. Anasema kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kadesh. Miriam akafa huko akazikwa huko. Na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa wakanena wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili tufe huku, sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya? Si mahali hapa si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomamanga wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa na mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi. Utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakakusanya kusanyiko mbele ya Bwana, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Hebu tusome Hesabu 16:49. Naomba kaka Wadi kama unapata mapema unisomee. Hesabu 16 mstari wa 49.
Basi walipo 49.
Ndiyo.
Basi walikufa kwa tauni walikuwa 14,700, zaidi ya hao waliokufa katika jambo la Kora.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaka tupate connection ya malalamiko ya hawa ndugu na huu mstari aliosoma mtumishi. Hawa ndugu walipofika bara ya Sini wakaanza kumlalamikia Musa, mbona mmetutoa Misri, hamna, kulikuwa na kila kitu, mmetuleta hapa bara mpaka hapa bara ya Sini, hamna maji, hamna mbegu, hamna hadi makomamanga. Yaani walikuwa na vitu vya ajabu kweli. Mbona mmetutoa huko? Ni bora tungekufa na wale ndugu zetu. Hao ndugu zao ni hao hapo 14,000 na mia ngapi kaka? 700 Na 700. Kama umesoma vizuri Biblia, ukisoma kisa cha hawa ndugu mpaka kupigwa na town, ni kipindi kinakora walipoinuka kinyume cha Musa na Haruni. Wakafika mahali wakasema, nyie mnajidai, nyie ndio mwenye upako. Mungu ina maana naongeaga na nyie tu. Mbona katikati ya wana wa Israeli kuna watu wengi ambao Mungu anaweza kusema nao? Mbona Mungu anaweza kuwatumia watu? Nyie tu ndio mnaweza kusema kwamba mna upako kuliko watu wengine. Kama ambavyo tunaweza tukanyanyuka juu ya watumishi. Mungu akakasirika, akamwambia Kora, Musa kwanza alianza akamwambia leta zile fimbo leta fimbo ya Haruni, ambaye walikuwa wanasema Haruni yeye ndo anajidai. Yani walikuwa kama yani walikuwa na gubu fulani, anajidai kwamba yeye ndo anaweza kusikia. Hata si tunaweza Bwana. Akamwambia leta fimbo za wote, Wanaopiga piga kelele na fimbo ya Haruni iwekwe madhabahuni. Anasema kesho yake fimbo iliyokuwa imechipua ilikuwa ni ya Haruni. Sasa kilichofuata ni kwamba Musa akaambiwa wale kina Kora. Unakumbuka alichokifanya Mungu? Alipasua ardhi akawazika yeye mwenyewe. Yaani waliingia na Mungu akawafunika. Alipowafunika wakainuka wale wafuasi wao. Oh, mmefanya nini? Sijui nini kina Kora, tulikuwa tunawapenda. Bado wako against Musa na Haruni. Mungu akamwambia Musa na Haruni, kimbieni, kimbieni, ondokeni kwenye hilo kusanyiko. Walipotoka tu, tauni ikaachiliwa. Ile tauni ilipoachiliwa wakafa watu 14,000. Wakati wanadondoka kama majani, Musa akamwambia Haruni, chukua chetezo nenda kaweke kati ya waliokufa na walio hai. Kwa hiyo alipoanza kufanya kile kitu, watu wakasurvive. Sasa wale walio survive ndio hawa waliofika bara ya Sini. Kwa hiyo walipofika bara ya Sini wameshasahau kwamba waliokolewa na Mungu kupitia Musa na Haruni. Wanawalalamikia tena, wanawaambia mmetuleta huku, ni bora tungekufa na wale wenzetu 14,700. You can get the picture. Tupo pamoja. Ndio wanadamu tulivyo, tuwe pesi sana kusahau tulipovushwa. Tukivushwa tunashangilia, baada ya muda tunasahau. Wakasahau lile pigo lililoachiliwa. Hebu fikiria, hata hii corona imeua, lakini 14,000 kwa siku haikutokea, wakafa. Sasa hivi wanamwambia Musa, bora tungekufa pale. Hivi unaweza kupata picha Musa alikuwa kwenye hali gani na Haruni wakati Mungu anampa maelekezo ya kwenda kuambia mwamba utoe maji? Kwamba anawaza hawa watu ndio tulioweka chetezo kati yao na tauni wakapona. Hawa watu ndio ambao tumehangaika wakafika hapa walipofika. Kwa nini wanatufanyia hivi? Ndio maana Musa akaja na hasira, enyi waasi, je, tuwatolee maji kwenye huu mwamba? Tupo pamoja wapendwa. Yaani Mungu amempa maelekezo, kauambie mwamba utoe maji. Lakini wakati anapewa yale maelekezo, Musa hakuwa kwenye state ya kumsikia Mungu kwa ufasaha, kwa sababu alikuwa amevurugwa na ndugu zake. Haleluya. Kwamba wamemtukana, wamemvuta, dada yake amekufa, yuko kwenye stress ya msiba wa Miriam, bado wanamwambia umetutoa huko, bora tungekufa na wale kina Kora. Alafu kumbuka waliokufa ni waasi. Wanasema bora tungekufa na wale waasi wenzetu kuliko tukose makomamanga na maji na kila kitu. Kwa hiyo Musa hakuwa kwenye utulivu wa kumsikiliza Mungu. Unapopita kwenye kipindi kigumu, unapopita kwenye mazingira ambayo hata utende wema kiasi gani watu hawauoni, ni ndugu zako umewasaidia, ni marafiki umewasaidia, tena wengine bado wanakula nyumbani kwako, lakini wanageuza chemba pale nyumbani kwako, wanakunyoshea vidole, wanasema huyu ni mbaya, huyu ametufanya hivi. Wengine ni ada umewalipia, wamesoma walikofika, still they don't see your work. Afu unaniambia unaenda unapiga magoti, Mungu anakupa maelekezo. Kuna namna isipokuwepo nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kusikia. Kwa hiyo Musa akatoka na hasira na uchovu, hakusikia maelekezo vizuri. Anakuja anambia, enyi waasi tuwatolee maji. Mungu alimwambia wewe nenda tu mwambie mwamba hutoa maji. Kwa hiyo kutokana na kutokupata maelekezo, kutokana na alichofanyiwa na wale ndugu, kutokuwa na utulivu, akaambiwa kwa kutokutii kwako, kwa kutonionyesha heshima mbele ya wana wa Israeli, Kanani X. Kaanza kufa Haruni na Musa akaenda akapandishwa pale, akaambiwa angalia kule bondeni, ile ndio nchi wanaoingia. Ni watu wangapi tumewazuia kufika kwenye destiny zao? Ni watu wangapi tumewazuia kufika mahali Mungu alipotarajia? Mimi sijui, mimi niliwahi kupita kipindi nikakutana na mtoto mmoja ana shida. Sema nimchukue nikae naye nyumbani nimlipie ada. Kaenda naye miaka miwili akaondoka.
Tena kwa maumivu, yani unajua umekaa naye unamshauri unafanya nini, hakuona. Akaja mwingine baadaye nikasema no, kuanzia sasa hivi. Lakini baadaye Mungu akaniambia unachokifanya ni hasira na kuchoka, kwamba umetendewa hiki na huyu, unaona sina haja tena ya kuwafanyia wengine. Wako watu ambao wamenyimwa kusogea kwenye malengo au kwenye vipawa Mungu alivyoweka ndani yao kutokana na maumivu na majeraha waliofanyiwa na watu wengine, ikawachosha miili yao, ikachosha nafsi zao, ikachosha roho zao, wakashindwa kuendelea na ile purpose ya Mungu ndani ya maisha yao. Anasema kama ni hivi, kama ni kusaidia watu ni hivi, naacha, nitatoa sadaka kanisani. Lakini wito wako ulikuwa labda ni kuwasaidia, kuwasomesha, kuwapa nguo, kuwatembelea wagonjwa. Lakini umemtembelea mgonjwa mmoja, alivyopata nafuu, alivyotoka kitandani akakusema vibaya. Musa alizuiwa kuingia Kanaani na watu aliokuwa nao. Haruni vivyo hivyo, pamoja na ishara na miujiza walizotembea nazo. Mungu atupe neema, mimi nasema ni neema ya kuweza kuvuka. Tusione ni vikwazo gani tunapitia, tusione ni majaribu gani tunapitia. Tumwambie wewe uliyeianzisha kazi ndani yetu ndiwe utakaye imaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumepata picha kwa nini Musa hajaingia Kanaani. Amen. Tupo pamoja. Twende kwa Eliya. Unaweza ukamwongelea Musa ukamaliza wiki moja. Wafalme wa Kwanza 19:1-4. Kumbuka tunaangalia ile kwamba unapita kwenye majukumu mazito ya muda mrefu, afya na kuondolea nguvu uliyokuwa nayo ya mwilini na ya rohoni. Ndio tunachokiangalia. Tunaangalia mfano miwili, Musa na Eliya. Eliya, Wafalme wa Kwanza 19:1-4. Neno linasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Eliya baada ya kufanya kazi ya kumdhihirisha Mungu mbele ya manabii wa Baali, neno moja tu la Yezebeli lilimvunja vunja kila kitu, nguvu yote ikaisha. Tupo pamoja? Unajua habari ya Eliya kwamba wana wa Israeli walifika mahali wakamwacha Mungu katika nyakati mbalimbali za wafalme waliopita katika Yuda na katika Israeli. Sasa wakati wa Ahabu, wanasema wakati wa Ahabu ndio yalitendeka machukizo makubwa kupitiliza. Na ni kwa sababu gani? Ahabu alimuoa Yezebeli ambaye alikuwa ni malkia. Alitoka kwenye royal family, yani familia ya kifalme. Kwa hiyo alipotoka kule, alitoka na miungu ya baba yake, akaja nayo kwa Yuda, kwa nani? Kwa Ahabu. Kumbuka wana wa Israeli waliambiwa msioe wanawake wa kabila tofauti na nyie. Lakini Yezebeli aliolewa, alitoka ni makabila yale ya wale wenyeji wa kule. Kwa hiyo alikuja na ile miungu. Kwa hiyo kipindi cha Ahabu kulikuwa na machukizo mengi sana. Manabii wale wa Baali walitolewa kule waliko wakaletwa ikulu. Yaani ikulu ndio ilikuwa nyumbani kwao. Kwa hiyo Mungu wa Israeli aliacha kuabudiwa, akawa anaabudiwa Mungu wa Baali. Sasa Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu, akakasirika. Ndo akasema hapa ni lazima nimthibitishe Mungu. Akamwambia Ahabu, kwa neno langu mvua haitanyesha miaka 3.5. Mpaka wakati anaambiwa nenda kajitokeze kwa Ahabu, ni wamesha struggle, wamesafa. Unamdhihirishaje Mungu? Tunakumbuka ile movie Walete watoe sadaka watu upande wa Baali na Eliya. Wakafanya walivyofanya. Lakini tunaambiwa kwamba Mungu wa Eliya alidhihirishwa kwenye ile tukio. Ndio aliyeshuka akalamba maji na moto na sadaka na kila kitu. Kwa hiyo watu wakasema Mungu wa Eliya ndiye Mungu. Pamoja na wale manabii wa Baali kusarenda, Eliya akawachinjilia mbali, akawaambia haijalishi mmesema Mungu wangu ndiye Mungu, yeyote anaabudu miungu mingine ni kuondoka. Akawaua. Kwa hiyo alivyowaua, Ahabu akampelekea taarifa mke wake, akamwambia usicheze na Eliya. Yaani ukicheza naye na wewe unaondoka. Yaani hapa ni bora tu tusarende. Ahabu akamwambia wewe mjinga sana. Mume gani wewe? Unatishiwa tishiwa. Afu Yezebeli alikuwa na nguvu za ajabu. Tunakumbuka wakati wa Naboth, wakati mume wake analitaka ile shamba la Naboth, anamwambia Yezebeli, nina huzuni kweli. Una huzuni gani? Naboth ameninyima shamba la we pimbi. Yaani mwanaume mzima unashindwa hadi kula chakula kwa sababu ya kamtu kadogo, na wakati wewe ndio mfalme. Kaa hapo kula mume wangu, kama ni maji ya kuoga hapa oga. Shamba la Naboth kesho unalo. Ita Naboth, chinjilia mbali, chukua shamba lake. Kwa hiyo Yezebel was very powerful. Kwa hiyo wakati Ahabu anamwambia na wewe unaenda kuchinjwa, akamwambia wewe unacheza. Mimi kabisa Yezebeli na nguvu zangu na umalikia wangu, hamna mtu ananiweza. Akaenda kwa Eliya akamwambia, sasa ulichowafanyia manabii wa Baali, wewe nakufanyia zaidi. Ujue na wewe roho yako inatoka. Yaani Eliya alidili na manabii zaidi ya 1000. Akaua 400 kama sikosei. 450. Lakini kamtu haka kamoja. Tena sio mwanaume. Tunasema wanaume wana nguvu. Mwanamke kama Lydia hapa akaenda akamwambia we nyamaza. Akakimbia. Afu alivyokimbia akakaa chini ya mretemu, ni kamti kadogo hivi. Akakaa hapo anamwambia Mungu itoe roho yangu. Si unajua nimebaki mimi mwenyewe tu katika Israeli. Mungu akamwambia wewe acha hizo. Nina manabii wengine 1000 ngapi wako huko wanaonipenda. Unajua ukiwa unapita kwenye uchovu, ukiwa unapita kwenye shida, unaweza ukafikiri dunia yote umeibeba mabegani wewe mwenyewe. Unapitana na watu huwaoni, unaona lile tatizo ulilolibeba. Ndio Eliya alifika katika mazingira ya aina hiyo. Anaona kwamba mtu anayemcha Mungu katika Israeli ni yeye mwenyewe, hamna mtu mwingine. Akasema kwa sababu nimebaki mwenyewe, kuliko niendelee kupambana na upinzani wa hali hii, ni bora na mimi roho yangu itolewe, niondoke nijue nimemaliza. Sijui umefika kwenye situation gani. Sijui umefika kwenye mazingira gani. Yamkini kuna mahali umepambana kwa ajili ya familia yako itoke kwenye miungu, itoke kwenye nguvu za giza. Na kuna namna Mungu ameanza kuwavusha. Lakini kuna vita ka kimungu kimoja kameinua huko kwa kumtumia mtu mmoja. Ile vita imekupiga magoti, imepiga mifupa yako kiasi kwamba umelegea. Unafika mahali unasema, heri roho yangu ife. Umesahau kwamba katika hao uliokuwa unawapigania kwenye hiyo familia, labda ni ukoo, kuna kina Yehu, kina Hazaeli, kina Elisha, bado hujawabeba wakatoka wakachomoza kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Bado kuna watu umeifanya kazi ndio umefika 75%. Hiyo 25 ni lazima uimalize. Hao watu wasimame waweze kumtumikia Mungu. Hao watu wasimame waweze kufikia level ambayo Mungu anataka watumike katika dunia hii. Rabo shakara. Mimi sijui unapita wapi. Umesomesha watoto wamefika mahali chuo kikuu, hata hajamaliza ameanza kusema vibaya. Unasema sitaki tena, nimechoka. Umesaidia, sitaki, nimechoka. Ni kampuni umefanya, hawakurecognize. Lakini kuna kitu kidogo kimebaki unatakiwa umalize. Eliya wakati anamwambia Mungu amtoe roho yake, Mungu akamwambia Eliya, sikia, hapo ulipofika bado una upako wa Yehu. Yehu ndo atakayemua Yezebeli. Yehu ndo ataangamiza manabii wa Baali. Kwa nini unachoka? Oh, mimi nimechoka, nataka kustaafu. Basi nenda kampake Yehu mafuta. Tunajua kilichokuja kumtokea Yezebeli baada ya Yehu kupewa mafuta, kupakwa mafuta. Akamwambia Eliya, unalia kwamba umechoka. Umeshaandaa nabii yoyote wa kusimama kwenye nafasi yako? Hapana.
Sasa umechoka nini? Kuna mtu unatakiwa umuinue asimame kwenye ile position yako. Ni nyumbani, yamkini ni kwenye ukoo wako, ni wewe umesimama, wengine bado hawajamjua Mungu. Unachoka, unamwambia Mungu, itoe roho yangu. Unataka ukiondoka ule ukoo urudi kwa shetani wote. Ni nani umemuinua atakayesimama kwenye position yako? Jitie nguvu kwa Bwana. Jitie nguvu kwa Bwana. Inuka, shughuli hii inakuhusu wewe na Bwana yuko pamoja nawe. Angalia kitu alikuja kufanya Elisha aliyepakwa mafuta na Eliya. Anasema upako wa Elisha ulikuwa double. Kama Eliya alifunga mvua miaka 3.5, Elisha alifunga miaka 7. Eliya kama alifufua wafu, mifupa ya Elisha iliyokuwa tayari kaburini, ili mtu aliwekwa pale akafufuka. Huo upako ulikuwa imparted from Eliya to Elisha. Kwa nini unachoka? Usichoke. Usichoke. Shughuli hii inakuhusu wewe na Bwana yuko pamoja nawe. Upako wa Eliya, upako wa Elisha, wa Hazaeli, wa Yehu bado umeubeba kwenye mikono yako. Ukiona nguvu zinalegea, mwambie Mungu, bado sijaona matunda ya kazi. Natamani matunda ya kazi niyaone ndipo nilale. Sichoki mpaka siku utakaponiambia umemaliza kazi. Naomba tusimame. Mkono wako unishike nisikuanguke, najiona kuwa mnyonge, nguvu ikwako, neno lako, neno lako Yesu linanipa uzima. Nimefika, nikifika nitaimba umenipo. Oh, neno lako, neno lako Yesu linanipa,
Oh, linanipa
linanipa uzima.
uzima. Oh, nimefika,
Nikifika nitaimba umeniposha. Neno lako, neno lako Yesu
limenipa
limenipa uzima.
nimefika,
Nimefika, nitaimba umeniosha.
nitaimba.
Nenda mbele za Bwana. Mi sijui ni mahali gani umepita hasira ikainuka kama ile ya Musa iliyoinuka, akafika mahali akashindwa kupokea maelekezo ya Mungu. Sijui ni mahali gani umepita ukawa kama Eliya, ukafika ukamwambia Mungu, ni bora roho yangu iondoke, au kama roho yangu haiondoki ni basi nimnyang'anye hiki kitu ulichoweka ndani yangu umpe mtu mwingine. Natamani kwa maneno ya kinywa chako umwambie Mungu, mkono wako unishike, nishike nisianguke, nitembee katika lile kusudi la Mungu mpaka mwisho wa maisha yangu, mpaka tone la mwisho, ili nikifika uniambie karibu mwanangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza wewe. Sisi ni wanadamu, tena ni wanadamu wenye shingo ngumu. Kuna mahali unatutendea yaliyo mema, tunafurahi. Tunafurahi sana na tunatoa shuhuda sana. Tunakuja hata mbele zako kushukuru, lakini baadaye tunasahau tunapokutana na mambo magumu. Tunasahau wema wako.
Oh, yamkini tumezungukwa na watu wakaumiza nafsi zetu. Yamkini ni nguvu ambayo umeiweka katika kusudi tulilolibeba imetuzidi Bwana, tukasahau na nguvu zikapungua hata namna ya kuomba. E Bwana, tukafika mahali hasira zikainuka juu yetu, tukajikuta hatuwezi kufuata maelekezo yako. E Bwana, tuko mbele zako, tunainua mikono yetu, tunaomba uendelee kutushika. Ikiwa ni hasira imeibuka ndani yetu, wewe ni Mungu unayetuliza ghadhabu. Achilia damu yako Yesu kwenye mioyo yetu, itulize hasira ndani yetu, tuinuke tena tukasimame katika kusudi, tukasimame katika nafasi. E Bwana, yamkini ni kazi tuliofanya ikakutukuza wewe kama Elia alivyofanya, lakini akaibuka mmoja akawa kinyume nasi, tukajikuta tumechoka kabisa, tumekata tamaa. E Bwana, yeyote anayopita katika mazingira hayo, muinue tena, mtie nguvu, muinue kwa upya, kwa kuwa mkono wako una nguvu, hakuna wa kufanana na wewe Bwana. Tushike Jehova, tushike kwa mkono wako wenye nguvu. Yale mafuta ulioachilia ndani yetu yakaendelee kuwainua kina Elisha wengine, kina Yehu na kina Hazaeli. Tunajua kila uliyemweka katika dunia hii umemweka kwa kusudi. Tusikimbie lile kusudi, tusikimbie wajibu, tutende mpaka siku ya mwisho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya kukata tamaa, toka, achia mioyo yetu, toka, achia fahamu zetu, toka, achia miili yetu, achia miili ya watoto wa Mungu, achia fahamu zao, achia, achia vizuizi vyovyote ulivyoweka kwenye njia zao, washindwe kutimiza kusudi la Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Toka, achia, ondoka kwenye njia zao, ondoka kwenye biashara zao, ondoka kwenye kusudi na huduma ulizoweka ndani yao, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Kila majeshi ya mapepo wabaya yanayojiinua kukatisha watu tamaa, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante kwa ushindi, asante kwa nguvu, asante kwa kibali. Tunakutukuza Yesu, asante kwa kuwa ni Mungu utendaye. Tunaomba neema yako hata kwa ajili ya siku ya kesho. Tuandae kwa ajili ya maombi, tuandae kwa ajili ya sadaka. Oh, kila mmoja wetu atafakari, apate muda wa kutafakari, ili Bwana ukatuvushe sawa sawa na mapenzi yako. Hatutaki kubaki kama tulivyo. Kwa jina la Yesu ninakuomba rehema, e Bwana, pale ambapo sikusimama sawa sawa na neno lako, pale ambapo sikusema neno lako kama ulivyotaka, ni rehema e Bwana, niinue kwa upya, nitegemeze Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya kutosha kabisa.
Asante, tunamshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa neema yake. Tusimame tupokee baraka. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo umeachilia kwa mtumishi wako. Uendelee kutukuzwa Bwana, endelea kumuongoza na kumwezesha. Asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa ajili ya kila mmoja. Endelea kumpa nguvu mpya na uwezo mpya katika roho, katika mwili. Tuendelee kukutumikia Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tumtolee Mungu sadaka. Nenda na nguvu mpya, nenda na uwezo mpya, mtumikie Bwana, tafakari wema na ukuu wake siku zote na nyakati zote. Amina. Mungu awabariki waimbaji. Karibuni kwa wimbo.
Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen.
Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen, hallelujah.
Amen.
Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen, hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jehovah.
Amen, hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh.
Amen, hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen, hallelujah.
Twainua jina lako. Amen. Hallelujah. Twainua jina lako. Amen. Hallelujah. Twainua,
Twainua jina lako. Amen, haleluya.
twainua,
Twainua jina lako. Amen, haleluya.
twainua.
Twainua jina lako. Amen, haleluya.
Wosa.
Hallelujah.
Twainua,
Twainua jina lako. Amen, haleluya.
twainua
Twainua jina lako.
jina lako. Amen.
Amen, haleluya.
Twabariki jina lako.
Twabariki jina lako. Amen, haleluya.
Twalibariki jina lako.
Twabariki jina lako.
Amen.
Amen, haleluya.
Twatukuza
Twatukuza jina lako.
jina lako. Amen.
Amen, haleluya.
Twalitukuza jina Yesu.
Twatukuza jina lako. Amen, haleluya.
Mwambie tena Bwana, twatukuza
Twatukuza jina lako.
jina lako Yesu.
Amen, haleluya.
Twainua jina lako.
Twainua jina lako.
Amen.
Amen, haleluya.
Kwa mara nyingine, twainua jina
Twainua